Bwana, mambo vipi? It's another day, it's another beautiful time. Tena tunakutana ndani ya Bona Story. It's all about kupata zile stories zote ambazo zimekuwa zimetrend kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwambie tu kwamba ni siku nyingine tena tunakutana hapa, mimi hapa mtangazaji wako wa kuitwa Twitch Jeff Jerry. Katika Bona Story, story ambazo ninazo leo kidogo kama kawaida yetu, hatupoi sisi. Na tunakumbuka kwamba huu ni mwezi mtukufu. Story yetu ya kwanza kabisa nikwambie kwamba inamhusu mtu mzima Diamond, na story yetu ya pili inamhusu mtu mzima Davido kutokea nchini Nigeria, na story yetu ya tatu inamhusu mdada the Tanzania sweetheart wa kuitwa Wema Sepetu. Kupeleka tu moja kwa moja kwenye funny clip of the day. Unajua imeonyesha kitu gani? Naomba tena tukaenjoy kwa kucheka kidogo.
Leo hii hapa umekuja kufanya nini?
Nimekuja kwenye uzinduzi wa dada yetu Hafsa Kazinja kwa ajili ya kumsapoti kununua CD na maanisha.
Vizuri sana, nafurahi kusikia hivyo. Una mchumba?
Wana.
Bwana, kama nilivyokuambia kwamba story ya kwanza kabisa inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz kutokea kabisa katika record kubwa kabisa hapa nyumbani Tanzania inayojulikana kama WCB Wasafi Classic Baby. Sasa nikukumbushe tu kwamba Diamond ni baba wa watoto wanne. Tunakumbuka mtoto wake wa kwanza kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Princess Tiffah ambaye alizaa na mwanadada kutokea nchini Uganda naishi kule South Africa ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Bossy Lady. Sasa katika wawili hao au wazazi hao wawili kunaonekana kutokuwa na maelewano au ukaribu na vitu kama hivyo. Baada ya muda tukaona hata zile safari za kuelekea South Africa kama zikawa zimekatwa hivi. Unakumbuka kipindi kile kwamba Diamond pamoja na mwanadada Zari walikuwa katika mapenzi, mambo yalikuwa ni moto moto sana. Diamond mwaka mzima aweza kumaliza akiwa hapa nyumbani Tanzania, lazima tutenga ndani kama miezi mitatu minne hivi, lazima aende kule bondeni South Africa kwa ajili ya kwenda kuenjoy na familia yake. Lakini baada ya muda kuna utengano fulani hivyo ukatokea. Ni maisha yanabadilika, hatulaumu sana wala hatuwezi kuleta tofauti zozote. So maisha yalivyoendelea, akawa na mahusiano mengine pia na kupata au kubarikiwa kupata watoto wengine, lakini tunakumbuka Zari ana watoto wawili wa mtu mzima Diamond, ambaye wa kwanza anaitwa Tiffah na wa pili anaitwa Nillan. Tunakumbuka ni mtoto wa kiume. Tukiachana na hao wawili ambao wamezaa na wadada wengine kutoka Kenya pamoja na Tanzania, tuongelee Tiffah pamoja na Nillan. Bwana Diamond alisema hamna kitu kizuri kama kuamka asubuhi kuona video nzuri ya wanaopendwa. Sasa inamaanisha katika watoto wake nao pia ni watoto wake ambao anawapenda. Sasa nikwambie tu kitu kizuri kwamba tunakumbuka Diamond kipindi cha nyuma alikuwa na mahusiano, lakini sasa hivi hapa alipo yuko single. Sasa wajuza mambo akaanza kuleta tetesi, mbona tumeona sasa Tiffah ameanza kuonekana kwenye page ya Diamond. Ukaribu Diamond pamoja na Zari unarudi nini? Watu wanaombea hivyo, watu wanawishi hivyo. Je, wewe mtazamaji unapenda hichi kitu kitokee? Unaweza ka drop chini comment hapo katika story ya kwanza. Tena tukaangalia hiyo video ambayo amepost Diamond kupitia page yake ikimuonyesha watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan.
Morning, Papa. I'll call you later. Good morning. Baba call you. Bye bye.
Bwana, story ya pili kama nilivyokuambia inamhusu mtu mzima Davido kutokea kule Nigeria, Lagos. Bwana, huyu msanii wa sasa hivi ambaye Davido anatamba na video yake inaumiza sana kupitia mtandao wake wa YouTube channel ambayo inajulikana kibao hicho kwa jina la DNG. Imetoka siku za nyuma tu hapa karibuni, ni video yake bado still mpya. Lakini nikwambie kupitia Instagram page yake siku jana alilalamikia kidogo corona kuhusiana na issue bwana. Siku jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mpenzi wake ambaye anajulikana Mama Lishe kutokea kule nchini Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la The Chef Chi. Tunamjua wengi sana hivyo kupitia mitandao ya kijamii, hata kupitia kwa Davido mwenyewe tumeshaweza kumuona siku ya jana bwana Davido mpenzi wake ndio ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, lakini kama tunavyokumbuka tupo kwenye janga zima la corona, kwa hiyo haturuhusiwi ile mikutaniko kugusana, one distance zinatakiwa kwa sana. Sasa imeshindikana hata zile party haturuhusiwe, kwa hiyo ikashindikana siku ya jana kufanya party, lakini kupitia page yake bwana Davido akaposti picha moja hivi ambapo inamuonesha huyo mpenzi wake na yeye, lakini ile comment alivyoishusha pale chini, yani hata kama ungekuwa wewe lazima ungekuwa Ungeshukuru tu Mungu, ungesema haina noma. Naomba nikusomee hiyo comment ili upate kuielewa zaidi. Ingawa alisoma kwa lugha ya kigeni, lakini mimi nitakutafsiria in Swahili. Akasema, yani kama sio corona, hii lockdown, yani inamaanisha hii issue ya corona, kukaa nyumbani na vitu kama hivyo, tungegeuza mji kuwa chini juu. Birthday yako ingekuwa ya furaha kama unavyonifurahisha mimi. Na bwana, story ya mwisho kabisa inamhusu mwanadada Wema Sepetu, the Tanzania sweetheart. Watu wengi sana wanapenda kumuita hivyo. Tunavyomjua mwanadada huyu kwamba alikuwa Miss Tanzania na pia ni mwanamsanii wa kuigiza katika industry ya Bongo Movie, lakini kitu kizuri zaidi katika msimu huu wa platforms digital na vitu kama hivyo, akatuletea kipindi kizuri sana ambacho kinajulikana kwa jina la The Cook with Wema Sepetu. Sasa katika Cook with Wema Sepetu pale huwa analetaga watu maarufu tofauti tofauti. It's all about kupika, lakini katika mapishi hayo huwa wanaongea, wanafanya mahojiano, story fulani ambazo aidha tunakuwa tuzijui, tunazijua kupitia siku ile katika mapishi yale. Sasa kashafanya na watu wengi wengi sana, ikiwemo hata Harmonize, Prince Dully Sykes, mwanadada Mimi Mars katika kipindi hicho au mahojiano yake hayo ambayo inajulikana kama Cook Wema Sepetu. Lakini awaomba msamaha kabisa mashabiki zake kwa kuistopisha kidogo kwa muda kama wiki moja hivi, afu baada ya wiki moja atarudi tena. Sasa mambo yamekuwa maswali mengi sana kwamba mwenyewe baada ya kuposti hiyo comment, I mean hiyo posti, akaeka pale maneno chini kwamba najua huu ni msimu wa Ramadhan tumeingia, sasa nikirudi anarudi ki Ramadhan zaidi. Wewe unahisi interview hii ambayo itakurudi mwezi mtukufu nani atakuwa? Na watu wakaanza kuplus zile story kwamba juzi alimuona mtu mzima Chibu pale ameposti kwenye Insta story yake akionekana yuko na washikaji zake wakifanya swala, tunajua kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Basi watu wakashuka na macomment mengi pale, atakuja mtu mzima Diamond nini. Lakini Juma Lokole pia nilipata nafasi ya kufanya naye interview, akasema moja ya interview ambayo anahisi itaenda trending sana kama ikiwa Diamond pamoja na Wema Sepetu, Wema Sepetu katika Cook with Wema Sepetu. Wewe unahisi ni msanii gani akija pale ataumiza sana? Kwa kuwa watu wengi sana wameshasema Diamond, na hata mwezi wa Ramadhani akija na next episode nyingine anaweza kaja, au unahisi kuna msanii gani? Unaweza kutuambia kupitia comment hapo chini, utakomentisha sana. Bwana, segment ya mwisho kabisa tunaijua inaitwa The Knowledge. Sasa leo nataka nikufundishe mambo ya kuzingatia ili uwe unaenda na muda. Unajua ni vitu gani vya kuzingatia ili uwe unaenda na muda mwanangu? Cha kwanza, anza siku yako mapema kabisa. Yaani inamaanisha huo unaamka mapema, unajitahidi kuamka. Watu wengi tumeonekana kuwa na uzembe au kuwa na mapenzi sana na kulala. Yaani kuamka inakuwa ina take time kidogo, yani kwamba watu asilimia kubwa tumezoea labda kuamka saa 1, lakini watu wengi sana huamka saa 5, saa 6, saa ngapi. So ile kitu inaweza ikakupotezea kwenda na muda, inabidi uamke mapema sana ili kuipata kuianza siku yako mapema na alfajiri, au sio? Unaweza kaenda na muda kama ukiamka mapema. Hiko kitu cha kwanza. Kitu cha pili, orodhesha mambo yako yote ambayo unataka kuyafanya siku hiyo. Leo huwa unajua kwamba nimeamka asubuhi, nataka kufanya hichi, nataka kwenda sehemu fulani, nataka kwenda huku. Ujue mapema kipindi pale umeamka asubuhi tu. Mimi nakwambia mwanangu, ukizingatia ukifanya hivyo, basi lazima uende na muda. Kitu cha tatu, weka kipaumbele. Yaani katika ufanyaji wa jambo au mambo au uamuzi, weka kipaumbele kile kitu ambacho unaona labda kina faida kwako kwa muda huo. Sijui umeelewa? Lazima uende na muda sawa. Kitu cha nne, jifunze kuto kuhairisha. Yaani wengi tumekuwa tuna utaratibu wa kufanya jambo. Kwa mfano, naanzisha safari kutoka mimi hapa kuelekea Mwenge, lakini before kufika Mwenge huwa naweza nikakutana labda na mshikaji akaniambia no, unaelekea Mwenge, hebu tupitie kwanza Mikocheni, tunafanya issue fulani hivi, ili inaweza kukuharibia muda wako usiweze kabisa kwenda na muda. Cha kufanya usiwe mpenzi sana kuahirisha. Kitu cha tano, muda na marafiki. Marafiki sio wabaya sana, ila ukizidisha unaweza kuwa wanakuharibia muda wako au wakaona take sana time. Unajua marafiki pia wana nguvu kwamba utafikiria nikienda kwa Jamali pale tukichill nini tutapiga mastori tutafanya vitu fulani, lakini ukiwa umechukulia hiyo time kwamba kufanya jambo jingine ambalo linaweza kukuingizia faida kuliko kwenda kupiga story, unaweza kuwa umetumia vizuri muda wako na ukaenda nao sawa. Kitu cha sita na cha mwisho namaliza siku ya leo, jipangie ratiba yako ya siku nzima. Bwana, hivyo vitu sita nilivyokutajia kwa siku ya leo. Na cha mwisho kabisa nimemaliza kwamba ujipangie ratiba yako ya siku nzima, kwamba kuanzia asubuhi mpaka usiku unataka kufanya vitu gani. Ukivifanya mwanangu, lazima uende sawa sawa na muda wako, muda huwezi kukuacha. Mimi ni Twitch kutokea Bona Story. I think kwa siku leo tumemalizana vizuri sana.